Umekuja kuangalia nilivyoishia, si ndio?
Mimi nimekuja kwa jambo muhimu la furaha la maisha yetu, sijaja kwenye jambo lolote la kuuza.
Lipi hilo?
Ni kuhusu uhasama wetu. Kwa nini tusiamalize? Miaka mingi na yanatukera mioyoni kwetu. Unajua, ni jambo ambalo linaondoa amani katika mioyo yetu, tunakuwa tuna raha, alafu wakati huo huo umri wetu hapa duniani unapungua kila siku. Bora tulimalize hili jambo.
Sasa utafanya nini?
Usijali, nitatafuta cha kufanya ili iendelee kazi yangu kama kawaida.
Kivipi? Sasa hivi utakuwa unafuatiliwa mpaka chooni. James, nilijua watatushtukia, lakini sio mapema kiasi hiki. Inavyoonekana, Mbote ana mtandao mkubwa kuliko tunavyofikiri na anaona kila mahali.
Kweli mimi hilo nilikuwa ninalijua kwa sababu Mbote amekuwa ni mkuu wa kitengo cha upelelezi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi haya yote nilikuwa najua yatatokea, lakini hayanikatishi tamaa.
Sijui nikuite kaka au kivyele mwenzangu. Watoto wetu wameshatupandisha cheo. Maeda, mimi na wewe undugu wetu mpaka sasa hivi hautoweza kukaa sawa. Sitakusamehe hata siku moja, mpaka naingia kaburini mimi wewe sikusamehe. Nakuomba uondoke kuanzia sasa hivi, nakuomba uondoke hapa nyumbani kwangu, na sitaki kukuona tena. Siku nyingine tena ukija hapa nyumbani kwangu nitakufanya kitu kibaya ambacho hutosahau katika maisha yako.
Baba,